Salimu. Salimu.
Nanda.
Njoo babangu.
Ukiwa unafanya mazoezi inabidi uimani nini?
Mazoezi hayo watoto wanafanya mazoezi na wanakuwa na vifua vikubwa. Sasa hivi babangu kila siku unajiumiza, kila siku unajiumiza, sikuona hata kwa bounce.
Mimi nafanya mazoezi.
Ah. Mbona una vituko kama vile kakaangu? Kwanza hapa tunavyoongea unanikumbusha mbali. Sasa nilichokuitia hapa, kuna jambo limekaa nimefikiria. Nakumbuka pamoja zamani, lakini kidogo ni mwanzo ulikuwa wanafanyaga fanyaga mila kina baba mo.
Ndio.
Sasa kila ninavyoangalia naona kama hali yetu ngumu, maisha magumu. Nikasema sio kwa sababu mila tumeziacha siku nyingi, ndio maana hali inaweza kawa hivi ngumu.
Kweli.
Na usitoshe, ukija kuangalia kakaangu ghafla tukapotea. Hicho ndio kinaniuma zaidi. Kwa hiyo natakiwa na sisi turudi kule kule walikotokea wazazi wetu sisi, mimi na baba yako.
Hilo ni sawa.
Wewe sasa utokee hapo, uende kwa Bakari, uende kumfahamisha. Lale he.
Hivi kama kweli atakubali?
Kwa nini asikubali? Na wewe mbona usemea moyo wa mtu?
Maana mbishi mbishi Bakari.
Kwa nini asikubali? Mbona unataka kucheza mama? Na yeye siku wetu.
Bakari mbishi, mimi namjua. Kakaangu namjua mbishi sana.
Kwanza kinaniuma kakaangu kapotea ghafla. Ghafla kapotea. Nikakumbuka bila kusahau kitabu.
Hilo ni kweli. Sasa amesha nipige maji kidogo nielekee kwa mtema farao.
Huyo na mimi nigae na hapa hatari. Kwanza nilikuwa nataka nikwambie nitemani kabla hata.
Kaka.
Safi vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Salama mimi.
Fresh, karibu.
Ah, fresh. Bora kwenye gitaa.
Bwana sasa hata mnapiga piga tena. Karibu nifundishe.
Kwa mwanangu najikuta yaani Bob Marley sio.
Sasa ndo yetu haya mzee. Achana na haya. Unajua kali vipi?
Nitokea nyumbani kule.
Ndio.
Nimeagizwa na anti. Alikuwa anakutaji kwenye kikao.
Acha hizo.
Unajua masuala yetu ya mila.
Ndugu wangu, hivi shida ni nini kwenu pale? Kila siku mila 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 mila. Mbona mambo ya kizamani sana? Eh? Hebu angalia mdogo wangu unavyozeeka. Nikitembea mimi na wewe. Mimi kijana wewe babu. Kwa nini?
Unajua unachekesha. Yaani katika jana nani, unajua siku kwamba kitu kimoja kakaangu. Wewe unakuwa ni mtu ambaye unajikuta kwamba umesoma sana. Yaani unazidi wale walianzisha kusoma. Kwa hiyo unaona haya masuala ya mila hayafai kwa sababu wewe ni msomi, sio? Yaani unajikuta wewe umefika mbele kabla ya kupita wewe mwenyewe.
Mdogo wangu unapotea, mdogo wangu unapotea. Hizo mila, tokea mmeanza kufanya hizo mila zenu umefika hapo. Zaidi ya kuzeeka.
Kwa hiyo nimezeeka.
Eh? Umezeeka wewe, hujui mandevu hayo. Mimi tunafanana.
Nimezeeka.
Naonekana mimi ndo mdogo wako eh?
Nimezeeka brother, sio? Sasa sikiliza.
Mtoto mdogo anaanza kujifunga mavilemba ya nini?
Ujumbe umeupata lakini. Umeelewa? Wewe jifanye msome, wewe endelea kusoma. Soma na gitaa hapa na ukuta kule kwa Bob Marley mwenyewe umekuja.
Mdogo wangu wewe, kaambia shangazi nisije kule na wewe kama ndio kilichokuleta hapa naomba ondoka. Sawa. Sawa. Nenda nayo mamila yenu, mtajua wenyewe.
Sawa. Fresh.
Acheni ubwege bwana.
Yaani brother unashangaza, yani unasahau kulikotoka sio? Barida.
Fresh.
Haya.
Mwambie na shangazi yako. Kama masuala ya mila yalishapitwa na wakati. Sawa.
Sawa.
Ha, wewe mwenzako mbona mpaka sasa hajafika?
Shangazi. Tangu mwanzo nilipoondoka hapa nilikwambia. Kakangu hawezi kuja. Yule ameweka usomi mbele. Yaani unajua yule kasoma kajikuta kwamba mambo mengine hawezi kuyaingilia. Maana yeye anakosa kiheshima.
Kwa hiyo yeye sasa hivi anafanya mpaka anaamua kutudharau sisi hadi kudharau na mila ya kwake. Unajua mila ndio imemsababisha yeye mpaka akatoka ugoko kule na kusoma, sio nini mnaita kisomo. Leo hii anahitaji
Ndio. Zake mbishi.
Na wewe unalijua ni mbishi kuzidi hata dagaa unavyojua. Dagaa hata wakaange na wawekee viungo vya namna gani, wale harufu unakuta ni ile. Ndio ubishi wake alionao katika.
Huyo anaifanya amekuwa. Anaifanya amekuwa. Analeta madharau. Kwa hiyo unajua mila ndio kila kitu.
Na mimi nalijua.
Na hali yetu hapo mwenyewe unaiona iko chini, iko chini, iko chini sasa. Sasa yeye anajifanya kudharau. Hiyo hiyo mila ndio inamsababisha yeye awe anasoma, awe na kisiki kisomo, mwenyewe mnaita kisomo, si kisomo cha amani, si kisomo cha nini? Hakuna chochote, ula unafiki tu. Sasa yeye anajifanya mjanja, afu tutaona mimi leo mjanja. Na kama mimi shangazi yake nilimzalia, lazima
Haya. Mimi naona nyamtazamo ni ndani kwa sababu yeye anachukulia kwamba masuala ya serikali haina dini, labda ndio anachukua kwenye masuala ya watu.
wewe nenda. Unaona na kikao chenye kishakufa, nenda. Kikao kishakufa kikao.
Kwa hiyo bila yeye kila tuendelee.
Kikao kikamilike ndipo wote tuwe. Sasa yeye hayupo, tuna kikao gani?
Shangazi, una hasira wewe.
Ah, shaniuzi.
Usiniogope kibibi, ahadi ni deni. Kwa unapenda kutuchelewesha eh? Mpaka hamu utuchoke.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa mkuu. Kama nilivyokuahidi mkuu, siwezi kukuangusha.
Unashinda na mtoto mdogo yule. Mimi sipendi gari irudie tena kuja kwako wakati kama huu.
Sawa, nimekuelewa mkuu, sitokuangusha. Na kama nilikuahidi, lazima tu hadi iwe hadi ni deni mkuu wangu. Sikuangushi.
Sitaki gari irudie ya kuja nyumbani kwako tena muda kama huu.
Sawa mkuu.
Ah, shangazi. Karibu.
Ishi hapo hapo shangazi yako. Shangazi yako nani? Kama mimi unanijua shangazi yako kweli, shangazi yako. Kwa nini unanisalau?
Sasa shangazi, mbona maneno tu hata hujaingia ndani? Karibu.
Siingii ndani kwa sababu niliyokufuata nimekuta hapa nje. Mimi sijapata ndani.
Sawa.
Alafu nisikilize. Huo ujeuri wako unaoniletea mimi. Kwa sababu umeusoma sana au hiyo migoko uliokuwa naye ndio mpaka unaniletea dharau mimi shangazi yako niliyokulea.
Hivi shangazi, ndio kuleta hivi.
Jamani.
Eh? Unalazimishaje mimi kufuata mila zenu? Mila zenu mimi na mimi jamani, hebu niangalie dada, niangalie. Eh? Kweli?
Kwa hiyo sio ndugu yetu, kwenye ukoo huo haukuhusu. Umejitoa kwenye ukoo.
Sio hivyo shangazi, lakini mambo ya mila yameshapitwa na wakati. Hebu angalia yule mdogo wangu kule anapomzisha shangazi, kweli? Kijana mdogo mandevu hayo, eh? Bado na mimi mniingize huko kweli?
Una dharau bure mila. Mila ndio imekusababisha saizi umefikia hapa. Una vicheza chezavyo vipesa pesa vyako ndio unakuja unatudharau sisi ndugu zako. Ah, sasa nisikize nikwambie. Wewe umeshajitoa? Haupo kwenye familia yetu. Basi na mimi ujitoe kabisa kama mimi sio shangazi yako.
Sawa shangazi, hamna shida. Sawa.
Ehe, wewe umetukataa, mimi sio shangazi yako. Na kama shangazi yako nitakuona nyumbani.
Kibibi,
Nakusikia mkuu.
Kwa nini wewe tu?
Mkuu, mimi nitaleta tu kafara kama nilivyoahidi, na najua kanuni yetu mkuu, sitokuangusheni.
Ikifika zamu yako unasumbua kiringe kibibi. Tuna shughuli nyingine za kufanya. Utoe. Kibibi, wenzako wote tumeshatoa. Wewe unasubiri nini?
Mkuu, nakuomba mkuu. Nitatoa tu mkuu, siwezi kuangusha mkuu wangu.
Swala sio kusema nitatoa. Swala inatakiwa utoe kama ulivyofurahia kula nyama za wenzio, na wewe inabidi utoe. Tule.
Kibibi, hiki ni chama.
Ndiyo mkuu.
Sipendi tena ijitokeze mara nyingine. Usipende kusumbua watu, tuna kazi nyingine.
Ndiyo mkuu, sitosumbua, nitaleta tu kafara mkuu wangu.
Utaleta lini? Lini utaleta? Baki kila siku utaleta.
Waahidi wenzako wana uchungu na wao wanatoa. Mimi mkuu wako natoa, wengine vivyo hivyo. Kwa nini wewe kwako wewe?
Inaonekana ya kwake inauma. Hata sisi zilikuwa zinauma. Ndio. Tulitoa, tulifurahi.
Ndio.
Uongo jamani.
Wanachama wenzangu, mimi nitaleta tu kafara na kuahidi, wala msijali.
Kibibi, na kualia huruma sana rafiki yangu, lakini sina jinsi, ni lazima utoe.
Kauli zake tushazichoka hizo.
Dengelelaga vao yako kibibi, lelo vyako denga tukurole.
Nikuulika mkuu.
Kwenda mkajungoma. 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 Kwenda mkajungoma.
Tulia.
Wewe ni nani? Umeingiaje humo ndani wakati umefunga mlango?
Mimi sio mtu kama unavyonifikiria.
Mimi ni jini.
Unataka nini kwangu?
Siko hapa kwa ajili ya kukuzuru. Mimi si mtu mbaya kwako. Niko hapa kwa ajili ya kukupa msaada kuhusu shangazi yako anayekusumbua.
Shangazi yako anafanya nini?
Kwani hujui kinachoendelea kuhusu shangazi yako? Naelewa hujui, na ndio maana niko hapa. Nahitaji nikusaidie. Je, uko tayari? Kuwa na amani, usiniogope.
Mkuu, mimi nitaleta tu kafara kama nilivyoahidi, na najua kanuni yetu mkuu, sitokuangusheni.
Ikifika zamu yako unasumbua kiringe kibibi. Tuna shughuli nyingine za kufanya. Utoe kibibi, wenzako wote tumeshatoa.
Tulia, kuwa na amani,
Nisaidie dada.
na ndio maana nimefika.
Nahitaji msaada wako.
Usijali. Je, uko tayari kunielewa kile ninachokwambia?
Ndio.
Basi naomba uwe na amani, na siko hapa kwa ajili ya kukuzuru. Mimi ni mtu mwema sana kwako.
Kaka baki. Shosho, mambo yanaendaje? Bwana kaka samahani. Jambo nililokuitia hapa ndugu yangu kuhusiana na shangazi. Shangazi kaka ananitesa, ananisumbua. Kila siku ananiambia niende nyumbani. Sasa mimi kule nyumbani siwezi nikaenda. Na kitu anachoniitia ni kuhusiana na masuala ya mila.
Unajua Bakari, ukimuona tu shangazi yako unajua kwamba huyu ni ghafla au mchawi, kwa sababu the way jinsi alivyo, ile sura yake haijulikani kama mwanamke au mwanamume, kakomaa, sura imekomaa, macho mekundu, unajua ni mchawi. Kwa hiyo nilichokiona hapo ndugu yangu, jaribu kuachana na shangazi, achana naye.
Sasa kaka, kitu cha kushangaza Juzi nilikuwa nyumbani pale. Kama unavyojua familia yangu haipo.
Ndio.
Kwa hiyo likizo. Kuna kiumbe bwana kimetokea cha ajabu sana nimeshindwa kukielewa.
Wewe. Kiumbe gani cha zombie, vampire au
Yaani kaka, kiukweli haielezeki. Jini sio jini, vampire sio vampire. Ilitokea pale na shangaa tunaamshwa.
sasa alikuja katika mazingira gani au nini ambacho alikuwa anataka?
Kaka bwana, kitu alichoniambia kuwa bwana shangazi mimi nitie masuala ya mila, bali ananitia kwenye masuala ya kishirikina.
Okay. Sasa hapo nimepata kufahamu. Unajua rafiki yangu sana, na mtu mwingine ukimwambia hiyo issue anaweza akasema unaona umevizia, lakini tunaheshimiana na haukuwahi kuniambia. Alichosema huyo kiumbe inawezekana ikawa kweli shangazi sio mtu mzuri. Sawa? Kwa sababu shangazi yako kuna siku nilikutana naye njiani nikamsalimia. Shangazi sasa hizi pesa ile fyonyo aliyonipa. Sasa nikajiuliza huyu shangazi yangu, Bwana Bakari shangazi yake. Na Bakari mimi rafiki yangu, shangazi yangu pia. Kwa hiyo nimemkosea nini mpaka anifanyie kitu kama hicho? Kiukweli shangazi yako sio mtu mzuri. Jaribu kuepukana naye. Yaani jaribu kuepukana naye, muescape kabisa.
Basi kaka, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako.
Usiwaze kwa sababu mimi ndugu yangu.
Najua
Ndugu yangu, kwa sababu wewe tumetoka mbali sana toka kipindi kile tunachotaka baba mama kibaba mama.
ndio.
Ni baba we mama. Hauna sahau.
Nakumbuka ndugu yangu vizuri sana yani.
Kwa hiyo sasa wewe hutakiwi kuwa na pressure kwa sababu unatakiwa ujiamini. Na kiume siku zote Bwana Bakari unatakiwa ujiamini. Sawa. Unapokuwa unakutana na changamoto jaribu ku escape ile changamoto. Ukiwa jasiri. Changamoto zipo katika maisha.
Kaka, hajakutokea kaka.
Kawaida.
Hajakutokea, hajawahi kukutana kiumbe cha ajabu.
Kibibi,
Ndiyo mkuu.
mbona umeniita ghafla? Kuna nini?
Kweli mkuu, nimekuita ghafla. Ila mimi mkuu, swala langu lile lile. Naomba unisogezee muda kidogo. Na najua kanuni yetu sisi wachawi lazima tutoe sadaka mkuu wangu.
Hapana kibibi, kwanza muda sio, unaona jua linawaka, sio wakati wetu kibibi. Mimi nilijua labda umekuja na sadaka ili nikaifikishe. Kumbe bado una siku tu, una ahadi za kuongeza kuongeza, mpaka lini kibibi?
Najua mkuu, nalijua hiyo. Na wewe mwenyewe unajua mimi kwenye kazi niko muda mrefu sana na nimekomaa. Kwa hiyo mkuu wangu, nakuomba unisubiri subirie. Na ndugu wenyewe mimi nao wadogo. Nataka niangalie pale nimtoe nani. Mkuu, sikuangushi mkuu wangu, nakuomba.
Hapana kibibi, hapana kibibi. Sifa za ukomavu ziko wapi? Unajigamba mbele yangu tumekomaa. Ungetoa kama mzee, nione ukomavu wako.
Mkuu, kwa hiyo ndio umeamua kunikatalia.
We kijana, kwa nini unaingilia mambo hayakuhusu? Mambo ya Ngoso mwachie Ngoso.
Tena shangazi, aka nishaacha mimi tena masala umbea. Aka nishamwacha yako pala shilani. Haki ya Mungu tena mimi nishakuwa mwana ukome.
Nilishawahi kukuonya. Naona bado tu unaingilia ingilia, unashoboka shoboka. Mambo haya kuhusu hata kidogo. Sikiliza nikwambie.
Niambie mama, niambie, niambie.
Mimi hapa sijaja kupoteza muda.
Sirudi tena mimi, haki Mungu, sirudi tena mimi, sirudi tena mimi.
Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
Shangazi mama. Samehe.
Nisamehe.
Sirudi tena mimi, nimekoma mimi. Pole.
Alafu nicheke kuonya. Naona bado unarudia rudia tu kuingilia ingilia mambo ya kuhusu su, bado unaingilia ingilia tu. Yatakukuta mambo. Yatakukuta mambo. Hii mara mwisho. Ule wako. Una faida yoyote? Kaka gani usiokuwa na kibanda hata cha mlango mmoja au milango hata miwili, vyumba sita basi, chumba kimoja basi, wewe upo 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 upo. Sasa nakulisha ili unenepe nenepe, nikutoe kafara. Tulia hapa mwana, unahangaika hangaika nini? Mimi hata sioni faida ya kaka. Kuzaa unazaa wewe tu, unazaa wewe tu. Mimi dadako sina hata mtoto mmoja. Kwani kazi zangu hizo mwenyewe unajua, inatakiwa mimi nitoe kafara. Mimi dadako sina hata mtoto, sasa unazaa wewe baba mtu, alafu ndo wanao wanafuata nyuma. Tulia hapa. Makaka kama hao kwa hapo hapo tu duniani hawana hata faida yoyote, wanajaza wingi bila sababu. Kwa sera hapo. Ina hasira mimi dadako sina hata mtoto mmoja. Wewe unazaa. Tulia hapa.
Kibibi, umenitia nini hapa? Kikao kimeshaisha.
Mtumwa, nimekuita hapa kwa sababu najua wewe na mkuu mupo karibuni sana. Naomba unisaidie rafiki yangu kaniombee kwa mkuu. Mimi nitatoa tu kafara.
Kibibi, wenzako wote wameshatoa. Eh? Wewe unasubiri nini? Kama unavyojua mimi ni mtumwa tu, kibaraka wa mkuu, kazi yangu kutumwa, watakiwa utoe kafara.
Najua wewe upo kwa sababu ya mkuu. Lakini mtumwa, mimi nakuamini wewe mkuu unaye karibuni, najua kwako hakijiki kitu.
Bibi. Wenzangu wote watanifikiriaje hapa nilikuwa lakini wewe nakulealea tu eh? Unajua kabisa sasa hivi hapa tuna uhaba wa nyama eh? Na nizamu yako unasubiri nini?
Najua, wala msijali. Ila mtumwa, si unajua mimi ndugu zangu wenyewe wadogo. Kwa hiyo nataka niangalie, afu nijue nafikia wapi mimi nitaleta tu kafara mtumwa.
Ndugu zako wadogo si ndio? Unataka kuangalia, mimi sijaangalia. Sasa kwambiaje? Mimi naondoka sasa, angalia.
Igwe.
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 Tumetimia. Nadhani mnafahamu dharura ya mzee.
Ndio mkuu.
Hapa tendo ni lile lile. Kutoa tu. Kibibi.
Sawa mkuu, nitatoa, lakini naomba mnisubirie mkuu, sitokuangusheni mkuu wangu. Mimi nitatoa.
Mtatoa, mtatoa, mtatoa mpaka lini? Tumechoka. Tunachotaka ni nyama, hakuna kitu kingine. Kinyume na hivyo, ikishindikana, tunakutoa wewe, tunakutafuna mwenyewe, tunakula nyama.
Ndio. Aliwe. Ndio. Unakumbuka mara ya mwisho nizungumza nini katika kikao? Kwani unapenda kusumbua watu? Kibibi, usiwe msumbufu kama hivi.
Ndio mkuu.
Unataka nifanyaje mimi? Nibadilike niweje?
Au unataka tukule wewe?
Aliwe.
Ndio.
Tena nasubiria nyama inone.
Unatuliwaza, unatuliwaza, hatuliwaziki. Tunachotaka ni nyama, hakuna kitu kingine. Tunataka kula, hakuna kingine.
Unaogopa nini? Mnachoogopa ni nini? Mnachokifanya sicho kizuri kwa yule kijana, hata kwa jamii inayowazunguka. Na wewe naomba usimfuatilie yule kijana, achana na yule kijana. Sasa ukiendelea itakuwa ni wako na kwa jamii yote.
Wapi tena?
Usiogope, kuwa na amani. Nahitaji nikupe nguvu ukamkomboe baba yako. Je, uko tayari nikupe nguvu?
Tena uwe na amani. Chengine kujiamini. Nimemaliza kazi kwako. Je, uko tayari nikurudishe nilipokutoa? Unaniahidi nini?
Kwa hiyo tufanye kazi.
Nafurahi sana. Usije kuniangusha. Kwa baba yako haraka iwezekanavyo.
Mtumwa!
Mkuu, kama uchawi wenyewe ndio hivi, nakupa kila ulichonigaia, mimi najiuzulu.
Hana mtumwa.
Mkuu, haya majaribu. Haya ni majaribu mkuu.
Katika watu ninaotegemea na wewe umo. Akaenda kwa muoga kesi.
Mkuu, haya ni majaribu. Ah. Mimi sijamuona. Nakusikiliza mkuu, unasemaje? Unasemaje?
Nisamehe baba. Nisamehe. Nisamehe baba. Wewe si Bakari wewe. Nisamehe baba, nisamehe.
Wangu.
Taarifa za baba yako mimi sizijui.
Leo mwisho wako.
Mimi sio mchawi.
Leo mwisho wako.
Naomba unisamehe. Nisamehe mimi sio mchawi. Nisamehe baba, nisamehe.
Baba, nisamehe.
Habari. Mambo yanaendaje?
Somo.
Nyumbani wazima huko?
Alhamdulillah.
Na shangazi na yeye.
Shangazi mzima.
Vipi ile masuala yenu ya mila mila yale? Naendeleza? Wasi ndio unakuja. Kaja kufanyaje tena pale?
Ah, wewe umegoma kuja pale kwa sababu ya mambo yako.
Ndugu wangu, jambo sio lijua ni kama usiku wa giza. Shangazi sio mtu mzuri hata kidogo.
Kangu anachekesha, shangazi kakufulia, kakuogesha, kakuvalisha. Sasa hivi ndo naona hafai shangazi.
Nikwambie kitu. Laiti ungekuwa unajua mambo mazito yalivyo pale nyumbani, ule mji ungeukimbia.
Unajua unanichanganya. Nitakukimbiaje wakati mimi nimezaliwa pale, tumelelewa pale?
Shangazi ni mchawi.
Ha? Au kwa sababu ya masuala yetu ya mila kwamba ndo unashangaza ushamuona mchawi.
Hamna, sio hivyo. Nakuuliza kitu.
Niulize.
Hivi ushawahi kujiuliza baba yetu alipo?
Sijawahi.
Mbona hujawahi? Mbona hujawahi kunifuata kuniuliza baba yetu yupo wapi?
Kwani unajua alipo?
Shangazi kama.
Kamua? Shangazi. Unajua kuna swala ambalo kidogo linaisumbua akili yangu.
Swala gani?
Hata kulisema naona zito sana kwa sababu siamini jinsi nilivyolipokea na nilivyolijua hili swala. Ni fupi shangazi, nyumba yako sijui kama shangazi, kuna
Mbona uongei jamani?
mambo ambayo ukiyafanya na nimekuja kuyajua imenitatiza kidogo.
Sasa ufunguke, mambo gani unafanya nini? Funguka.
Shangazi, nilikuwa kutumia nguvu za giza.
Kule sasa hivi umekuwa mwanangu, umekuwa. Mimi niko natumia nguvu za giza. Mimi hapa natumia nguvu za giza. Kweli umekuwa baba.
Siwezi kusema nimekuwa, ila ndio ukweli ambao sasa hivi nimekuja kujua, maana uko in control kilipeleka kama upepo. Na kipindi unaniambia niende nimekutaka kwa ajili ya mila, na ilikuwa ni nguvu za giza ambazo ukizitumia wewe ndio kuniongoza kama roboti, unanipeleka huku na huku, nakubali kile unachokiongea shangazi.
Kwanza maneno yako hapo unavyoongea unajua huna uhakika kabisa. Na alafu wewe umejuaje kama mimi natumia nguvu za giza? Kama sio sasa unanidharau.
Sio kujuaje shangazi, kutokana na sasa hivi na vitu ambavyo mimi nimekuja kukutana navyo na nikijumlisha mpaka sasa hivi, na nimeweza kupata ukweli kupitia kwa kaka yangu.
Kwa hiyo wewe unatoka mundani unaenda kueleza ukweli. Ukishakuwa wewe mtu wa ukweli, unafanya kazi kutoka mundani unaniacha hapa, kumbe unaenda kueleza mambo ya kwangu.
Unajua bado hutaki kukiri kosa lako, japo ni shangazi yangu, lakini mimi nishapata uhakika shangazi sio mtu mzuri. Na sasa hivi sasa tukifumba macho kuangalia hivi tunakausha kabisa kama vile sijui kitu shangazi.
Jamani, yaani hapo ndo umenivunjia adabu, umenivunjia adabu, umenivunjia adabu. Mimi shangazi yako leo unaona mimi sio mtu mzuri.
Ndiyo.
Siku zote mundani nakupikia mimi chakula,
Maji nayachota mimi, wewe unakunywa. Leo hii mimi sio mtu mzuri. Kwa hiyo leo hii mimi nimekuwa mbaya. Shangazi yako mimi nimekuwa mbaya leo hii. Sawa.
Unaogopa nini? Kipi usichokijua shangazi?
Hakika ulikuwa unakataa. Haya hapa.
Sasa leo ndo mwisho wako. Umetutesa sana shangazi. Naomba useme ulichomfanyia mdogo wangu. Naomba umueleze ukweli kabla sijakufanya chochote. Sema ukweli.
Kweli kweli ilikuwa hivi.
Mimi nilijua yote shangazi. Kwa kinipeleka kama roboti tu. Mama ni control kwa nenda kwa kaka yako, nenda hivi fanya hivi. Hakika shangazi wewe ulinikosea, ila sema Mwenyezi Mungu ndo kakulipa malipo, ndo malipo ndo haya haya shangazi. Umependa sana kunipelekesha. Mungu sasa hivi ndo kakumbua.
Nisameheni, nisameheni mimi. Ilikuwa tamaa tu wanangu.
Nadhani mdogo wangu leo umejionea mabaya yote aliyotufanyia shangazi. Shangazi kakutumikisha sana. Leo hii hapa nikitembea mimi na wewe naonekana mimi mdogo wewe mkubwa. Haya, baba yetu yuko wapi?
Mnanikumbusha mbali sana kuhusu kakaangu. Kakaangu amekufa. Ili kwa kuwa nilimfanyia vitu vya ajabu nisumbuke. Ndio maana sikukwambieni msiba wake. Hii ilikuwa tamaa. Wanachama wenzangu wamenishawishi. Mimi sio kama nimependa kukutoeni. Na nikajiuliza na watoto vipi? Ndio maana nikasingizia mila. Kwani ilikuwa sio mila ya halali ile. Naomba nisamehe mimi.
Alikufa au ndo ulimuua wewe shangazi? Alikufa. Wewe si ndo ulimuua?
Leo ni mwisho wako.
Nisameheni. Nitarudia tena mimi jamani, nimekiri. Nisameheni, nisameheni mimi shangazi yenu. Ila ibilisi tu na tamaa. Jamani, msuri naombeni nisamehe.
Ni shangazi yetu. Na hakika sasa hivi amebakia shangazi kama mzazi wetu. Uamuzi ni wako pia, hata mimi mwenyewe nimemsamehe, lakini mwenye kutoa adhabu kabisa nimekuachia ni wewe mkubwa wangu.
Hatuwezi kumsamehe kirahisi rahisi.
Msifanye hivyo. Mimi shangazi yenu, nimezaliwa na baba yenu. Msinipe hesabu yoyote. Sameheni mimi, sitarudia tena. Sirudi tena, nisameheni. Shangazi yenu jamani, nisameheni. Msinipe adhabu. Sitarudia tena mimi.
Wanakwambia vitabu vya dini vinaongea kwamba samehe 7 mara 77 takukosea ndio msamehe.
Na hii iwe mwisho leo. Usijirudie tena shangazi.
Ona leo hii hapa baba yetu umeshamuua. Umepata faida gani?
Ndio maana nimekiri. Nimeona napoteza muda wangu bure tu. Jamani, nisameheni tu. Huko kote mnakwenda mimi mnanihukumu tu shangazi yenu. Sitarudia tena wanangu. Ninajua nimekosea.